Hello? Yeah, ndo mimi John. Nani amekupa namba yangu? Yaani siwezi kuongea chochote kama hutoi maelezo. Jamani, mimi sitaki usumbufu. Kwa hiyo wewe jipange, uwe na maelezo ya kutosha ya nani umetoa wapi namba yangu, halafu ndo unipigie. Jamani, wadada, tupunguze ukali, tupunguze maneno makali. Kama upo kwenye kipindi ambacho hujaolewa, yani bado tu ni binti, unang'aka, unafoka. Sio kila mume, sio kila mchumba utampata kwenye maombi, kwenye kambi za vijana, au kanisani, au sehemu yoyote ambayo unadhani wewe. Mchumba anaweza akatokea sehemu yoyote, kwa namna yoyote, kwa njia yoyote. Mungu ana namna zake za kufanya jamani. Kwa angalia usije ukapoteza watu potential kwa ajili ya kauli zako. Yaani tu una makasiriko kila saa, ni asubuhi, mchana, jioni umekasirika tu. Msikilize mtu, mtu amepiga simu, pokea, msikilize kwa utaratibu. Akileta mambo ambayo hayaelewi ndio ukatae. Lakini kwa kupokea tu simu kwa upole, mimi kuna mtu namfahamu kabisa. Mbaba watu walikosea namba, akapiga kwa huyo mdada, kapokea, kaongea naye kipole. Yaani tu ustaarabu alioongea naye. Yule baba alikuwa na mtoto wake huko, kamuunganisha. Mpaka leo unavyoongea ni wanandoa, wana miaka sasa. Kwa hiyo huwezi jua ni simu gani inakuja, simu ya baraka kwako, simu yenye kukuletea yani kitu kizuri. Kwa mfano, afu unakuta mtu mwingine ni mfanya biashara ila bado tu ni mkali kwenye simu. Kwa nini tu usiwe na haiba ya kike? Yani mwanamke tu ukawa mpole, ukawa na ile customer care, yani customer language, hello. So unaona ukipiga kwenye customer care hizi, hata ung'ake vipi, hata ufoke vipi, wenyewe huwa ni wapole siku zote. Sasa sijasema uwe mpole wa kijinga yani. Unakuwa mpole, yani kama tu Mungu anavyotuambia, unakuwa mpole kama ua lakini mjanja kama nyoka. Mtu akikuletea upumbavu, yes, kasirika, yani na mimi nakusihi kasirika. Lakini kabla hajaongea chochote, hujamsikia lengo lake ni nini. Yani just be polite, kuwa mpole, inasaidia, hii itakusaidia sana. Kwa sababu huwezi jua ni nani anakupigia simu, huwezi jua malaika ametuma hata huko namba kwa nani, ameweka connection gani mpaka umepigiwa simu. Kwa hiyo tujitahidi kuwa wapole kwenye simu. Upokee, uongee taratibu, kwa uzuri. Yaani hata kama mtu amekosea au alikuwa na kwake akikata, yaani unabaki na ile sifa tu kwamba yule mwanamke ni mpole, yule mwanamke ni mkarimu, yule mwanamke anaongea vizuri. Hiyo ndio iwe sifa yako, itakusaidia sana. I love you all.